Ishu moja tu ambayo inaongelewa sana asubuhi ya leo ni kuhusiana na safari ambayo ilianza siku ya jana kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na wasanii na watu maarufu wengi, wote waliungana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda Kigoma. Of course, kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alipata kutangaza Instagram na alionyesha orodha ya wasanii mbalimbali ambao wataungana pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya hiyo safari. Lakini kwa namna moja au nyingine, kila mtu ana siku yake nzuri na kila mtu ana siku yake mbaya. Kwa upande wa Zari the Boss Lady, siku hizi ambazo tunapitia sasa hivi huenda ni siku mbaya kwa Zari the Boss Lady. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea katika familia ya Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Zari the Boss Lady yuko South Africa, lakini kitanzania bado ni mtu ambaye anaongelewa sana na anashika headline mbalimbali, kwani Watanzania wengi tunafahamu kabisa wanampenda sana Zari the Boss Lady, na ni mwanamke pekee kutoka East Africa ambaye anaongoza kwa followers wengi zaidi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Hiyo inaonyesha namna gani Zari the Boss Lady anafuatiliwa zaidi ya watu wanawake wengine East Africa. Siku ya Christmas Zari alipata kusherehekea moja kwa moja kutoka nyumbani kwake South Africa, lakini Zari kwa mara ya kwanza alipata kuposti picha mbalimbali na chini pale aliandika maneno fulani ambayo watu wengi hatukuelewa Zari the Boss Lady anamaanisha nini. Zari the Boss Lady alisema hii ni Christmas ambayo kiukweli kabisa sidhani kama nimeipenda sana, kwani nimesherehekea Christmas sehemu ambayo mara nyingi huwa sisherehekeagi. Yaani Zari the Boss Lady anasema mara nyingi Christmas haimkutagi pale ambapo anaishi sasa hivi, mara nyingi inamkuta sehemu nyingine, na hii Christmas ndiyo Christmas ya pekee kabisa Zari kumkuta pale ambapo alisherehekea this Christmas. Zari alikuwepo nyumbani kwake kwenye hii nyumba mpya ambayo inasemekana amenunua yeye pamoja na King Bae, na hapo ndipo Zari ambapo alisherehekea Christmas yake. Lakini inasemekana siku za nyuma, sikukuu za Christmas Zari alikuwa anasherehekea nchini Uganda sometimes, na muda mwingine alikuwa anasherehekea kwenye ile nyumba ambayo alijengewa na Diamond Platnumz. Mwaka jana Christmas Zari the Boss Lady alisherehekea nyumbani kwao Uganda, na kuna picha mbalimbali of course tulipata kuziona zikimuonesha Zari ameingia shambani, anachochea moto jikoni. Kwa namna moja au nyingine, Zari huwa na furaha sana pale ambapo anasherehekea sikukuu ya Christmas nyumbani kwao Uganda. Lakini this time around mambo yalikuwa tofauti kidogo, na Zari the Boss Lady aliamua kusherehekea kule kule South Africa nyumbani kwake kwenye hii nyumba mpya. Lakini kuna taarifa za huzuni kidogo, taarifa ambazo kiukweli kabisa zitakutoa huzuni kwa namna moja au nyingine. Of course watu wengi tunafahamu kama Zari the Boss Lady kabla ya kuonana na Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi na kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambaye kuna Tiffah pamoja na Nillan. Hao ni watoto ambao Diamond na Zari walipata pamoja, lakini kuna historia ya nyuma ya Zari the Boss Lady kabla kuonana na Diamond Platnumz. Zari tayari alikuwa na watoto watatu kutoka kwa Ivan Semwanga, lakini kwa bahati mbaya zaidi Ivan Semwanga pamoja na Zari the Boss Lady wakaachana. Hiyo ikampelekea Zari the Boss Lady kumove on na kumpata Diamond Platnumz. Lakini wakati Zari the Boss Lady yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, ulipita muda mdogo tu baadaye Ivan Semwanga akafariki, akaaga dunia. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Ivan Semwanga, ni mwisho wa huzuni kabisa. Sasa ishu imekuja, kuna mambo fulani ambayo huenda Zari the Boss Lady kamwe hawezi kusahau kutoka kwa Ivan Semwanga. Ijapokuwa Zari the Boss Lady alikuwa tayari ana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini anasema kufariki kwa Ivan ni jambo ambalo lilimhuzunisha sana, kwani ni mwanaume ambaye walianza naye toka hawana kitu mpaka wana vitu vingi, wana mali nyingi, wana nyumba South Africa, wana nyumba Uganda na mali pamoja na vitu mbalimbali. Sasa siku ya tarehe 27 mwaka 2019 Disemba, Zari the Boss Lady akatoka moja kwa moja kutoka South Africa akiwa yeye pamoja na watoto wake watatu wa kiume. Moja kwa moja Zari akaamua kuja Uganda ambapo mumewe alizikwa. Zari amekuja Uganda kwa ajili ya kumbukumbu ya mume wake Ivan Ssemwanga ambayo imefanyika Uganda. Kama familia walikusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kumkumbuka mtoto wao, mume wao, baba yao pamoja na ndugu na rafiki wote walikusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuhuzunika na kuomboleza kumkumbuka Ivan Ssemwanga, mume wa Zari the Boss Lady. Hivyo basi Zari kwa sasa hivi tunavyoongea siku ya leo kwenye Instagram, kila anachoposti ni posti za huzuni kidogo, anaandika maneno ya huzuni kidogo. Hata watoto wa Zari the Boss Lady wale wa kiume wanaandika posti pamoja na caption mbalimbali zikionyesha namna gani wanahuzunika kusherehekea Christmas, kuendesha maisha bila baba yao Ivan Ssemwanga. Of course, baada ya kuposti hizo picha, kuna mashabiki mbalimbali wa Zari the Boss Lady pale chini wakaanza kumpa pole Zari the Boss Lady, pole na kumfariji Zari the Boss Lady na kumwombea Ivan Ssemwanga apumzike kwa amani, kwani mambo ambayo yanaendelea internet ni mambo kidogo ambayo kiukweli kabisa yanahuzunisha. Na sasa hivi Zari tunaenda kufunga mwaka 2019 na tunaenda kufungua mwaka 2020. Zari amesema mwaka 2020 atakuwa sio yule Zari ambaye tulimzoea mwaka 2019. Kwanza kabisa ameahidi kwamba anaweza kujitoa kidogo kwenye maisha ya mtandao wa Instagram, Snapchat kama tulivyozoea. Tukiingia Instagram basi moja kwa moja tuna type Zari, Zari pale anatokea, tunaona Zari ameposti nini, ish kama hizo. Lakini this time around inaweza ikawa different kabisa, kwani Zari the Boss Lady ameahidi kwamba atakuwa ni Zari wa tofauti, Zari ambaye hatujazoea kumfahamu ndani ya miaka yote. Hivyo basi mwaka 2020 utakuwa tofauti sana kwa Zari the Boss Lady, lakini habari pamoja na story kamili siku ya leo ilikuwa ni pamoja na majonzi ambayo familia ya Zari the Boss Lady kutoka South Africa wanayo kuhusiana na kumbukumbu ya kumpoteza Ivan Ssemwanga. Lakini upande wa pili Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaonekana wanakula maisha ya furaha kabisa. Kwa upande wa pili Zari the Boss Lady anaonekana ni mtu ambaye kiukweli kabisa amemisi sana Ivan Ssemwanga. Na of course Zari amedate na Diamond Platnumz na pia Zari amedate na Ivan Ssemwanga, lakini inaonekana bado Zari the Boss Lady alikuwa na upendo mkubwa sana na Ivan Ssemwanga, kwani ndiye first lover, yani mwanaume wa kwanza ambaye wamefanya naye mambo mengi sana na pamoja wana historia kubwa sana. Mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuongelewa, lakini mimi na wewe tuungane pamoja na kumpa pole Zari the Boss Lady kwa wakati mgumu ambao anapitia sasa hivi. Lakini hapo chini utaandika comment yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali, subscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, nikushukuru sana.